Shalom shalom, watu wa Mungu. Mungu ametupa neema tuzidi kujifunza, na Mungu hakika ametupa neema tujifunze somo hili ambalo litaweza kusaidia rafiki yangu popote pale ulipo. Leo tuna topic inasema hivi kwamba unakataliwa kila mahali, unaibiwa kila mahali na unateseka sana, na magonjwa yamekuwa sehemu ya maisha yako kwa sababu nyota ya maisha yako ina giza na hauwezi ukafika mbali wala kutoboa duniani. Na kuasa, fanya haya haraka sana, utang'ara kama dhahabu duniani. Maandiko yanasemaje? Maandiko yanasema ukisoma Mathayo 7:7 anakuambia omba utapata, tafuta utaona, na bisha utafunguliwa. Lakini ukienda moja kwa moja kwenye kitabu kile cha Yeremia 1:5 anakuambia kabla ya kukuumba alikujua, na kabla ya kukuumba alikutakasa na akakufanya nabii wa mataifa. Na tunaona kwenye Mathayo 2 ile sura ya 2 mstari ule wa 9 mpaka 12 tunaona Yesu anazaliwa, nyota yake inang'ara ya mashariki, lakini pia inaonekana wanamletea uvumba manemane tu na dhahabu. Na yeye kwenye kitabu cha Ufunuo akatuahidi kwamba tukiweza kuenenda katika misingi yake na kuishinda dhambi, basi atatupa ile nyota ya asubuhi. Kwa hiyo Yesu ni nyota, ni nyota ya asubuhi, ni nyota ya mashariki. Kwa hiyo lazima tujue tunapokuwa naye, anapotujaa ndani yetu, tukamwamini na kufanya haya, atajidhihirisha na mambo makubwa yataanza kuonekana kwenye maisha yetu. Ni nini anachotuasa tufanye? Cha kwanza, ili uweze kuwa ni mtu wa kuinuka, kuangaza na kuwa nyota, cha kwanza uwe na mtu wa kumshukuru Mungu kila wakati. Shukrani kwa Mungu ni kuingia kwenye nyua zake kwa kusifu. Soma kitabu kile cha Zaburi 100 mstari wa 4. Kwa hiyo unapomshukuru Mungu, unapomtukuza Mungu, unapomwadhimisha Mungu, Mungu anafurahi kwa sababu ni Mungu anayependa utukufu. Lakini cha pili, jitahidi kusamehe na kuomba msamaha. Samehe wote waliokosea, na uwe tayari kumwambia Mungu, nisamehe mimi maana ni mwenye dhambi, sijui nilitendalo. Soma kitabu kile cha Mathayo sura ya 6 mstari wa 14 mpaka 15. Cha tatu, acha dhambi zako zote. Isaya 59:1-2 anakuambia hivi kwamba mkono wa Bwana si mfupi usikuokoe, wala sikio lake si zito lisikusikie, ila maovu yetu yametufarakanisha naye. Kwa unapoacha maovu, unapoacha dhambi, Mungu anaanza kuonekana kwenye maisha yako na anaanza kukufanikisha. Ndio maana kusoma kwenye kitabu cha Isaya 1:1 mpaka 19 anakuambia jioshe, jitakase, acha kutenda maovu, takeni hukumu kwa haki, saidia wajane, yatima na watu walioonewa. Anakuambia ukifanya hivyo basi dhambi zako hata kama zilikuwa nyekundu kama bendera au kama damu, zitakuwa nyeupe kama sufu au theluji. Anakuambia ukikubali na kutii utaokolewa, usipokubali hakika utaangamizwa. Lakini kitu cha nne unachotakiwa kufanya haraka sana ni usiogope jambo lolote hapa duniani. Soma Yoshua 1:1 mpaka 9. Tunaona Yoshua anaambiwa usiogope, maana yeye ni Mungu wako, ni yeye amekuita na atakuongoza. Kumbuka hakuna mwanadamu amejiweka duniani. Kama hujaokoka na kumkiri Kristo, hapo unaweza kuwa na hofu kwa sababu hauko salama. Lakini yeyote aliyemkiri Kristo kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako na ukatembea kwenye misingi anayohitaji, ndugu yangu, hata kama vita ije, hata kama mafuriko yaje, hata kama mapambano yaje, hata kama watu watake wakutoe nafsi yako, wewe uko salama. Maana maandiko anasema watakuja kwa njia moja, watatoka kwa njia saba. Isaya 54:17. Maandiko pia anasema watashindana na wewe lakini hawatoshinda. Soma Yeremia 1:19. Lakini mwisho maandiko pia yanasema kwamba watakuja kwa njia moja na watatoka kwa njia saba. Soma kile kitabu cha Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa 7. Mwisho kabisa, jua kwamba majaribu ni mtaji wa kuongeza imani. Vita inapokuja, majaribu yanapokuja, yanataka kupandisha level za nyota yako. Unachohitaji ni kukaa kwenye misingi ya kumwamini Mungu na kuishinda lile jaribu. Yesu aliposhinda jaribu la shetani, alianza kuhudumiwa na malaika na akaanza kuhubiri injili kote akiwa na kibali na ishara za Mungu zikiambatana naye. Kumbuka, Mungu anapokupenda, unapoyashinda majaribu, Jua unakuja kuinuka. Tuangalie Daudi alisemaje kwenye kile kitabu cha Zaburi 23. Anakuambia, nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, maana Mungu ndo gongo langu na fimbo yangu. Kwa nini ni gongo lake na fimbo yako? Kwa sababu anaandaa meza mbele ya watesi wako, amekupaka mafuta, ina maana na kikombe chako kinafurika. Na ukisoma kile kitabu cha Yakobo 1:1-5, tunaona wazi wazi kabisa kwamba mtu anapojaribiwa asiogope, kwa sababu majaribu yale yanamfanya apate thawabu baada ya kuyashinda. Mungu akupe neema ya kujua siri hii ambayo nyota yako itafanya ing'are kama dhahabu. Utaanza kuwa mtu mkuu kama jua, na utaanza kuinuka na kuangaza, na Yesu Kristo mwenyewe atakuwa ni nuru yako usiku na mchana, na utaanza kushangaa mambo yakienda hadi uogope. Mungu akupe neema, akufunue, akuongeze, akuinuke, akufanye nyota na mtu mkuu, akupe neema ya kumjua na kuamini, akupe neema ya kumfahamu na kutembea katika njia zake na kujitenga na dunia na tamaa zake. Kumbuka tuna vitabu, tuna ushauri, lakini unaweza kujiunga nasi katika madhabahu ya Bwana ambayo yako Korogwe, Kimara, Tanzania. Unaweza kututafuta, tupo Dar es Salaam, Kimara, Korogwe, muda wowote, saa yoyote utaweza kumwona Mungu akifanya mambo makubwa kwenye maisha yako. Kumbuka hapa duniani unaweza kuinuka na kuwa nyota muda wowote, saa yoyote. Hukuzaliwa kuwa mtu wa kawaida. Kama unaishi maisha ya kawaida, jua kuna vitu unapungukiwa vya kimungu. Lakini kama unahitaji kuwa nyota na unahitaji kujenga jina na kuacha historia ya kudumu hapa duniani na kisha mbingu ukaiona kirahisi, usiache kujiunga nasi na kupa uhakika 100%. Mamilioni ya watu ambao tumeongea naye, tumeomba nao, wamedumu na sisi, maisha yao si ya kawaida, na wewe si wa kawaida. Usikubali kufa kama mwanadamu hapa duniani, na wakati Yesu ni nyota inayong'ara duniani. Nawapenda sana. Yesu anawapenda mno. Roho Mtakatifu anawapenda mno. Baba yetu kipenzi anawapenda kupitiliza. We love you. God bless you in Jesus name. Shalom.